Siku moja tutatembelewa na rais au nani, tusipokwenda hivyo tutafeli. Basi kwa sababu sitaki kupoteza muda, imefika wakati ambapo nakwenda kumwalika askofu wetu Saldonic Sinde. Ndio maana nilisema kwamba ana nafasi yake ya kipekee, sistahili kumwambia simama wala fanya nini. Kwa hiyo kwa nafasi hii na dakika ambazo sitaki kupoteza, wazungu wanasema saa ni pesa, si ndio? Saa ni pesa, time is money. Hivyo naomba usimame kabla ya meza hii haijasimama. Wewe naomba usimame. Ningekuwa sehemu fulani kuna kitu kingefanyika, lakini kwa kuwa niko hapa sijaifundisha, basi kwa heshima na taadhima nataka nimnyanyue askofu wetu Saldonic Sinde ili apate nafasi yake ya kuongea na kuzindua mfuko wetu wa maendeleo parish ya Yombo. Makofi wakati anapokuja. Wakati huu tukisindikizwa na mama mchango wa kipekee. Karibu sana, Mungu bariki sana.
Amen. Niombe ukae. Asante mwenyekiti wa mfuko wetu wa maendeleo ya parish yetu ya Yombo. Asante katibu na wale wajumbe wote. Asante kwa ajili ya wachungaji wote ambao wanaunda zoni yetu A ambayo imechukua matawi matatu kama ambavyo tumekwisha kuelezwa, na pia asante wale wageni waalikwa pamoja na washirika wote. Baadhi nasema baadhi, maana hamkufika wote, maana tungefika wote hapa pasinge tosha. Nami pia nimshukuru Mungu kwa sababu amenipa neema na mimi niwepo katika uzinduzi huu wa mfuko wetu wa maendeleo. Kama risala yetu ambavyo imeeleza, sisi tumekuja, lengo ni kuzindua mfuko rasmi. Kumbe ulishazindua, maana 1,800,000. Ulishaanza kinyemela nyemela, lakini sasa leo tunataka kufanya nini? Tuzindue rasmi. Na ninashukuru sana, wameeleza vizuri wageni waalikwa. Si hatuna mgeni rasmi, rasmi ni moja tu, ni Yesu. Na tukiwa na huyo Yesu sasa tutafanya mambo makubwa. Kuna wale waimbaji ambao wameimba mwishoni mwishoni wameeleza vizuri. Kumbe wakati mwingine tunaweza kujiona kwamba yani kama wadhaifu vile, kama hatuwezi, lakini watu wakatuona hivyo hivyo, utashangaa mipesa ambayo itafanyika huko ndani, pamoja na hivi tunavyoonekana. Sasa nisiwe na maneno mengi sana, maana muda nao ni pesa kama ulivyozungumza. Ni kweli tuko hapa kwa ajili ya kuzindua mfuko na tumekuja na fedha, na kama tumekuja na fedha maana yake ni kwamba tunahitaji kwa nini tuzindue mfuko. Sasa sijajua sana kwamba wanahitaji na ahadi, lakini tunahitaji ahadi. Siku hizi wanasema ni deni, siku hizi sio deni. Ukienda kumdaidai mwisho anahama na kanisa. Sasa utamdai wapi huko? Nafikiri tulete hizo hizo tulizo nazo, lakini lengo lijulikane kwamba ni kweli ni kuzindua mfuko. Na tunamshukuru Mungu kwa mambo haya. Wakati tunayaona haya tunaona kama ni kitu cha kawaida, lakini tumelenga kufikia ambapo hata ile makanisa yetu ambayo hayana viwanja yawe na viwanja. Kwenye parishi yetu ya Yombo tumeamua hivi na tunaweza kabisa. Na ninachokiamini ni kwamba kwa kuwepo kwetu siku ya leo mahali hapa lazima kieleweke hicho hicho kidogo. Na Biblia inasema vizuri, aliye na kingi kwake kutatakwa kingi, aliye na kidogo basi alete hicho hicho. Lakini sasa itakuwa ni ajabu ulete kidogo wakati na kingi. Unaona sasa tunahitaji fedha sawa sawa ili tuweze kuendelea na mfuko wetu. Na nafikiri MC wetu ndiye atakayeendeleza namna gani tunaweza kufanya. Nafikiri mimi sasa nizindue, niseme mfuko umezinduliwa rasmi. Baada ya kuwa umezinduliwa rasmi sasa ya kwa hiyo na maana kwamba huo mfuko uko wazi sasa. MC wetu atatuwezesha namna gani tuweze kufanya nini, kuweka kitu mle ndani. Umezinduliwa rasmi. Amen.
Ehe. Mambo yanaendelea vizuri kabisa hivi. Haya. Amen, amen, amen. Amen. Haya. Jamani, mfuko umezinduliwa. Amina. Mbona sasa naona vigepugepu? Maana wakati huu ndo hata gepu hazitakiwi. Yaani vile viti vilikuwa vina watu. Wameenda wapi? Eh? Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa haina haja ya mahubiri, si nini, mistari ipo mingi tu ambayo tunaweza tukaanza kupeana. Hapo sasa hivi tuchangie tu, twende kwa amani. Haleluya. Ehe. Sasa ishu ambayo ipo hapa ni ishu ambayo kwenye mambo ya kiimani, haya ndio yale magoli ya dakika ya 90. Bwana asifiwe. Yaani yale magoli ambayo watu wengine wameshajua kabisa kwamba hapa hamna la ziada, alafu likapigwa goli pale, mambo yanabadilika. Ndio haya. Bwana asifiwe sana. Kipindi cha kuanza huduma kwa kuungaunga, zamani wakati ambapo sisi tunaokoka tulikuwa hatuna neno. Si ilikuwaje ile sera bwana? Si yule mwalimu wa nini, huo waziri wa elimu alikuwa ni mtu aina gani? Akasema walokole, kwa sababu tunafahamu nyinyi ni watu wa hivi. Kwa hiyo ilikuwa kama mkipata maono mkataka kufungua kanisa, mnaenda kuongea na shule ya msingi hapo karibu, wanawafungulia darasa. Umeona shughuli? Kwa hiyo walokole wakawa wanasaligi madarasani. Hata mimi mwenyewe nimewahi kusali darasani muda, yaani sio mwaka mmoja wala miwili, mingi tulikuwa tunasali darasani. Amina. Sasa hivi rafiki yangu kwenye darasa la Magufuli kweli ukaende kusali, hebu niambie, itawezekana hiyo? Haiwezekani. Yaani hizo story nakupa hapo na kuandaa tu hapo, nahitaji hela yako. Haleluya. Sasa ndio likaja haya maono sasa ya kwamba jamani, kuna matawi yetu yapo lakini yanajibanza banza, yaani wanasali sehemu hata hazieleweki. Kuna sehemu ambayo huwezi kuelezea kwa kutumia uba. Umeona? Sasa kanisa ambalo haliwezi kufika kwa kutumia uba, wangapi wanajua uba? Ehe. Kazi. Haya, Wategeta wanajua. Si wa kule Yombo ndo kidogo kuna changamoto. Ila sasa kilichopo ni kwamba yani kanisa lifahamiki ramani yake ikoje. Yaani anakwambia ukikata hivi, ukiingia hivi kidogo, kwa mbele hapo katikati. Hiyo ndo ramani ya kanisa. Kanisa. Sasa hivi tunataka tuondokane huko, haleluya. Ila wakati tunafanya hilo, sio kwa ajili ya yale makanisa, ila ni kwa ajili ya kujenga nyumba ya kuabudia. Sasa kwa wenzetu kuna mambo mengine, yaani sawa kuna nini, ila sisi kwetu kuna kaandiko kake kwamba sasa nyinyi ndio sahihi, ni muda wa kukaa kwenye nyumba zenu zenye mapambo na kustarehe, wakati nyumba ya Bwana inakaa hali ya hapo sasa kila mtu anajua andiko lake. Kuharibika hiyo sijui kama imeandikwa Biblia gani, lakini sasa ndio hiyo. Bwana asifiwe sana. Sasa tunataka tujenge nyumba ya Bwana. Na kumbuka katika pita pita zangu kuna sadaka ambazo huwa zinafuatiliwa kama laana, yaani inaweza ikaenda kizazi na kizazi kingine. Mojawapo ni sadaka hii hapa ya kusimamisha hema ya Bwana, yaani unakuta inaenda kizazi hadi kizazi. Sasa jamani, Biblia inasema tuwe wafadhili sisi kwa hiyo ni, yaani hiyo ni maandiko. Hata kama hujawahi kuliona hilo, yaani wewe na uhakika, mimi najua lipo. Tuwe wafadhili sisi kwa, tunataka tufadhili haya makanisa mengine. Hapa tunayo. Ila hili kanisa nalo mazingira yake na nini sawa, lakini kuna wakati ambapo tutakuja kuwachangia. Haleluya. Tuwachangie kabisa, wapandishe hivi huku, tuwe tunapanda huku tunaenda huku juu. Inawezekana. Haleluya. Sasa tunataka 20,000. Tunayo milioni 1. Zimebaki ngapi hapo? 19. Kwa hiyo natupa ngapi? Ndio swali la msingi.
Kwa sasa Bwana asifiwe sana. Sasa tunakwendaje? Sisi wote ambao tumepata neema ya kuwepo, hili ni zoezi endelevu, yaani hakuna hata mmoja ambaye atasalimika, yaani sisi sote tutashiriki. Ndio shida hapo kwamba katika msafara wa mamba na kenge wapo. Kama ulikuja kuimba, umeimba, tunashukuru Mungu akubariki, kwa kweli tumebarikiwa. Lakini sasa naomba na wewe utubariki hapa kidogo na sadaka yako ili tununue viwanja. Umeona shughuli hiyo? Kwa uanze kujipanga na kuja. Haleluya. Bwana asifiwe. Ila wachungaji nyinyi msiogope.